Kazi moja ambayo inaendelea sasa hivi ambayo imeanza tarehe 11 mwezi huu wa 10 na inaisha tarehe 20 mwezi huu wa 10. Kazi ya kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura wa kuchagua viongozi wa serikali za mitaa, ambao kwetu huku ni viongozi wa vitongoji na viongozi wa vijiji. Hamasa ni kubwa na bado tunaendelea kuhamasisha. Tungetamani wananchi wote 100% wenye sifa za kupiga kura wakajiandikisha. Sifa ni kuwa mkazi, una miaka 18, ni Mtanzania, una akili timamu, basi unajiandikisha. Lakini kuna faida kubwa sana ya kujiandikisha kuwa mpiga kura. Moja, inakupa nafasi ya wewe kuamua kiongozi ambaye unaamini atakuwa kiongozi wako. Tukianza na wa kitongoji, unakuwa na nafasi hiyo. Wewe tu uwe mkazi wa kitongoji cha Vuli, umetimiza miaka 18, akili yako iko timamu, ni mkazi wa pale, unajiandikisha na utachagua wini yo anyimila maendeleo yangu gakufuli, wini yo anyimila maendeleo yangu gakumukuyu, ala kwipande ala mwipasa, ambaye tunasema sisi watu ambao wakuti viongozi ni yule ambaye niwe kuamini kuti nainga mwali mwa nyumba yangu ama twaombi mbombo yitu, nikimpa kazi hata ya kwangu engutama likuombi mbombo kuya kwa mulongoshi yo kumusala. Lakini yo wale umulongoshi yo kuti wa kumusala na yesha kuti mbombo yako umpe kuti tumupe uyu hapo watu washa, hauna sababu ya kumpa ule kiongozi, lakini utamkataa kwa kuto kumpigia kura. Hautamkataa kwa kusema huyo hafai, ukujiandikisha. Sasa unataka nani akufanyie hiyo kazi? Kuto kufaa kwake ni yeye kushindwa kupata kura kwa sababu mliojiandikisha mnamtaka huyu, na nyinyi kumchagua mnayemtaka ni pale ambapo ulijiandikisha. Itakapofika tarehe 20 tukafunga, basi kwa wa Yesu kuti tunataka kiongozi. Una uwezo wa kumchagua kiongozi? Sio kama tunaelewana? Sio kama tunaelewana? Kwa wale wanaoamini kanisa tunalinga uyuwe sana, lakini linga utapindukite ndio nakuomba leka, lakini ukutingapo tiwakuteshepoki bataka kuona kutulikoki. Sio kama naeleweka. Sasa nalinga uti mimi naweza nikachagua, tunahitaji kiongozi mzuri tukumulonda unonge, lakini sasa ulini cha kuingia kwa kumusala. Kwa hiyo ili umusale ni kujiandikisha. Hiyo ni la kwanza, ili uchague kiongozi mzuri. Yo umeutanga tuimila lingapi kuti jamani, tunataka kujenga ofisi ya kitongoji. Lingapi wao kuti kwa kiongozi wetu amesema jamani, ofisi yetu ya kitongoji pengine tunataka tusakafie, huyu tunaamini. Lingapi kuti ile ya ng'ombe tunaamini zikija ziko salama. Hapo bora sasa umundu na ingasha mkuti kitongoji tuampa hii hela. Linga tushikafike mingi hela. Kwa namna hiyo hiyo, kuanzia kwenye kitongoji tunakwenda naye kwenye kijiji, kwamba kijiji tumeona na hii nataka niseme vizuri, wana Kalembo, nafahamu kwamba kijiji cha Kalembo sio kijiji cha leo, ni kijiji cha siku nyingi. Kalembo ni kati ya vijiji vyenye sifa, kijiji ambacho kinafahamika nadhani tangu enzi hizo kwamba kuna kijiji kinaitwa Kalembo. Leo tukiwa kata ya Malangali, kuna kijiji kinaitwa Kalembo, kina jina lake, kina sifa yake, kina historia yake. Na nataka nielewe vizuri, na mimi nikiwa mwana Kalembo najivunia kuwa mmoja ya Watu wanaounda kijiji cha Kalembo. Yaani hili najivunia na lazima mimi niseme bado pengine sisi vijana wengi tunaweza tusijue, lakini wako wazee wetu enzi hizo, miaka hiyo, ambao kweli unasema walikuwa wana mapenzi yaliyopitiliza na kijiji, yaani walikuwa na wivu na kijiji chao, kama nitumie hilo neno, walikuwa na wivu mkubwa na kijiji chao, walikuwa wanatamani hiki kijiji kifanye mambo ambayo yani yameshindikana sehemu nyingine, hapa yalikuwa yanafanyika. Walikuwa wanaweza wakaamua, wakiamua wanafanya jambo linafanyika. Walikuwa washindi, walikuwa wamoja, na ndio maana waliweza kufanya mambo mengi sana. Mimi nadhani tulikuwa wadogo, nadhani sisi tumekuta shule ile ndo karibu wameshaijenga imejengwa, lakini kulikuwa na nguvu kubwa. Wengine tumeshiriki wana Kalembo hawa, viongozi hawa walikuwa na maamuzi ambayo mtu mwingine leo ungesema hayawezekani. Walikaa tu wakaamua, akasema tunachimba barabara ya kutoka Kalembo kwenda Ibungu. Halikuwa jambo jepesi. Mimi lazima, yani unayofikiria lazima ufikirie, halikuwa jambo jepesi. Wanaokumbuka wako mzee wetu mmoja pale Ibungu, Njinginji, akasekaya tena mkaimbo kuisha kuinomo kuti mzee kwa mkaimbo na wala kumbuka watu wa muhimu munalo, ilikuwa sio swala rahisi kuti tu mzee wetu kaende. Sasa ndio nasema kuna yale maamuzi watu walikuwa wanafanya, wakisema tunafanya wanafanya kweli. Na wewe watu mzee wetu kaende kwa nguo kuu mzee kuu mzee wetu kaende, lakini watu waliamua, walikaa wakakubaliana na wakaamua. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa na uongozi ambao ulikuwa madhubuti, uongozi ambao ulikuwa umesimama, uongozi ambao ulikuwa na ushawishi, uongozi ambao ulikuwa wakisema wananchi wanasema tumekubali, tunakwenda kufanya kazi. Hakuna namna unaweza ukafanya uongozi ukiwa na viongozi ambao ni legelege, viongozi ambao hawana uwezo, viongozi ambao hawawezi kushawishi. Walikuwa ni viongozi ambao wasema tunafanya, alandua la wili na hawana mchezo. Leo hiyo historia unaweza usione. Watu wanaweza kufikiri barabara ni serikali tu iliamua kuijenga. Hapana, Kalembo iliamua, serikali ikatambua jitihada zao, ikaweka nguvu. Leo mtu ukimwambia palikuwa hapana barabara utikapo mkakosha ule mzee utalipo, mzee utalipo mkakosha ule nikambo ya baba ikwepo wana watu kichongo ya Mungu.
Yayenda mwana mashukuti.
Sio kama tunaelewana? Lakini kwa sababu kulikuwa na watu walikuwa na maono, watu walikuwa na wivu, watu walikuwa wanataka maendeleo. Na ndio maana nikasema eneo ambalo tunaweza tukawa tunaendelea kufeli ni pale ambapo tunaweza kuwa tunafikiri tunaweza kuwa na mtu yote akawa kiongozi. Hapana. Kwa hiyo maendeleo ambayo watu wanafanya maendeleo ni watu ambao wamefanikiwa kuwa na viongozi kuanzia, kwa sababu mwenyekiti awe na vitongoji wao ambao wakikaa wakisema tunafanya, hata wananchi wanasema uongozi umefanya maamuzi, tunakwenda kufanya mambo ya maendeleo. Hakuna kiongozi ambaye anaweza kufanya mambo ambayo si ya maendeleo, huyo hatufai. Nataka kusema nini? Kwamba hayo tunaweza tukafanya kama tutajiandikisha, tunafahamiana, tukuti huyu ingatuamulika kweli tatufikishe po tukondo kufika. Ana maono, ana ushawishi na ana utayari. Kwa tuna mambo mengi yanakaribu, hatujafika mahali bado, tufanye mambo yetu ya msingi. Na kufanya mambo yetu ya msingi ni kupata viongozi bora. Kupata viongozi bora ni sisi tukajiandikishe. Tukajiandikishe halafu tuchague viongozi bora, kuwatia moyo, lakini pia kuwashawishi na tushawishiane kila atakayesikia, watu wakajiandikishe, watu wapige kura, tupate viongozi bora na si bora viongozi. Hao tu ndio watakaotusaidia tunapokuwa na changamoto, hao ndio watakaotoa kwenye changamoto. Kinyume chake tumekubali kubaki, wenzetu wanakimbia, na ili tukimbie, ili tutafute mtu ambaye tunaweza kwenda naye mbio pamoja. Sasa mimi mnakimbia, mko kule, kiongozi yuko huko, hamwendi.
Kalembo oye! Oye! Na mwisho labda niseme tu kwamba mimi ni mbunge inayotokana na Chama cha Mapinduzi na Mama Samia ndio yuko madarakani. Sisi wa CCM tunasema Samia mitano tena. Kwa nikisema Samia, Samia, hiyo ni kwa watu wa CCM. Na tunaamini kwamba kwa kuwa ilani tunaona inatekelezwa, shule zinajengwa, maji tunayaona, umeme unatembea, barabara zinatembea, watu wa CCM wana vitu vya kuonyesha tumefanya, tunaonyesha hivi na tunaendelea kufanya. Sasa hao wengine nao wataonyesha. Kwa hiyo watakapokuja kujinana na wale nao wataonyesha wamefanya nini. Kwa hiyo tunaamini kwamba pengine wananchi hawatapumbazwa macho, watu wanaona nini serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya, na tutakuyuwashe kuti wote watitinga wombe umenyi kutaka wombe sitofyo mtu zili, lakini situkulizi kuti wawombite po tito bakosera tito bakosera. CCM oye! CCM oye! Wananchi wangu, mimi nawashukuru. Mimi ni mpiga kura wa kitongoji cha Mkuyu, lakini pia ni mpiga kura wa kuchagua kiongozi ambaye atakuwa ni mwenyekiti wa kijiji cha Kalembo. Leo rasmi nimejiandikisha kitongoji cha Mkuyu. Kwa hiyo kwa kujiandikisha pale nitapiga kura ya mwenyekiti wa kitongoji, nitapiga kura mwenyekiti wa kijiji. Kwa hiyo viongozi wajipange. Viongozi tutawachambua. Tunataka sasa Kalembo inayokimbia, Kalembo ambayo imetulia, Kalembo ambayo imekaa sawa, Kalembo ambayo tunaamini tutakapokuwa tunafikiria kufanya maendeleo hatuna vikwazo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tunakuona kwenye ma TV. Tunamshukuru Mungu aliyetupa mbunge ambaye ni mchapakazi sawa sawa. Umebadilisha katika maeneo yote kutoka wilaya Ileje yote, maeneo yote tumeona tumebadilika. Mungu akubariki sana na aendelee kukutumia. Na mimi naonga kwamba Mungu akipenda atupe kiongozi ambaye muendane naye, akilia hali kwako mkae kitao ukitambua umuhimu wa nyumbani tulipotoka. Ninashukuru sana kwa mazingira yote pale shuleni panapendeza. Maeneo yote ukienda barabarani yanapendeza, ukienda Tukuyu mpaka Tukuyu saizi hakuna kukwama. Mungu akubariki kiongozi wetu mbunge. Kwa hiyo tunatamani serikali inayokuja Mungu atuchagulie ili tulipofika tuongeze kupanuka.